Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wa kumpenda nani, nani wa kumuamini? Maana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu, mchezo mchafu, mchafu.
Wa bwana mkubwa. Zipo sana. Naomba. Nipe. Moja haitoshi. Niongeze mbili. Nyingine. Hapa at least. Hapa sasa leo. Sawa.
Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu.
Wewe unataka kuua watu wewe.
Kwa nini?
Ah, hamna kitu.
Habari yako shemeji?
Hamna kitu.
Salama. Alafu mbona hujaniambia kama una mgeni?
Rafiki yangu amekuja tu, nilikuwa ghafla kidogo. Ndio maana sikuambia. Anaitwa Martha.
Ah, nimefurahi kufahamu.
Martha. Anaitwa Sharaika.
Oh, sawa. Sana. Ufahamu.
Yes, ni boyfriend wangu. Alikuwaga, I mean. Yes. Zamani. Yes.
Okay, poa, njoo basi tuongee mara moja.
Mimi
One time tu.
hautanipotezea muda wangu. Na mbona umekuja kufanya nini hapa?
Kwani wewe nani yangu?
Unasema?
Yeah, sasa swali gani unaniuliza hilo?
Mimi unaniuliza mimi nani yako? Kwa hiyo wewe unataka kufanya uchafu wote, alafu mwisho wa siku unakuja kurudi kwangu tena. Nisikilize. Demu wako alikuja hapa ananitia mimi vijembe. Ananiambia singeli mimi. Umeondoka.
Esi, unanishangaza sana. Mimi sidhani kama yule mwanamke alikuwa anakukimbia wewe. Halafu isitoshe, yaani unanishangaza unapokuwa unaniuliza nakuja kufanya nini, nafuata kitu gani, na wakati unajua kabisa kitu gani ambacho nachokifuata kwako. Na kuhusu yule mwanamke ni mwimba singeli yule mwanamke. Kama alikuwa anaimba basi alikuwa anaimba tu, anafanya mazoezi kuhusu mambo yake. Sio kwamba anakuimbia wewe. Si unalijua hilo kabisa baby.
Eti baby. Unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Mimi sina akili timamu, si ndio? Yule ni mwanamke wako, alafu anakuja unasema ni mwanamuziki.
Mimi mbona vitu vyako unavivumilia? Mara ngapi nateseka kwa sababu yako?
Natoka nyumbani nakuja, nagonga mlango, nasikia kabisa kuna mtu yupo ndani. Na najua kama kuna mtu mwingine, kuna mwanaume humu ndani. Nateseka, navumilia. Na kama mpaka saa 6 za usiku mimi naliwa na mbu hapa, lakini navumilia. Mara ngapi?
Kuna mwanaume ndani lakini ni mume wangu mimi. Na unajua hilo. Unajua kama nimeolewa. Kwani wewe unajua kama nimeolewa wakati unanipenda?
Kwani hufahamu kama yule mwanamke ni mwanamke wangu?
Ni mwanamke wako lakini hujamuoa.
Hata kama nimekutongoza nikiwa na mtu na wewe ukiwa na mtu, tumekubaliana. Sawa, sioni kama kuna sababu ya wewe kuendelea kuumia na wakati mapenzi yetu tumekutana tukiwa tuna watu. Alafu baby, no.
Hapo ndo unamleta mbele ya macho yangu mimi.
No.
Unajua kiasi gani mimi naumia?
No, listen, listen. Mimi sio kwamba nafanya kusudi kukuumiza. Alafu mimi sipendi ukiwa unaumia, unajua. Penda. Nakupenda sana. Kama lile ndo kosa kubwa ambalo umeona hawezi kunisamehe. Sawa, ila mimi niko tayari kukuomba msamaha na niko tayari kufanya chochote ambacho kitakufanya nisamehe.
Sheleza unipendi. Ungekuwa unanipenda wewe usingekuja na mwanamke hapa. Ungetafuta chocho yoyote ya kumpeleka huyo mwanamke ili mradi mimi nisione, lakini sio kumleta hapa afu anakuja ananitilia mimi vijembe.
Mai, hakuwa kwa sababu yako. Kwani hutaki kunielewa? Eh? Kwa nini hutaki kunielewa? Hutaki kuelewa kiasi gani nakupenda? Kwa nini? Eh? Nisikilize, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Na ndio maana muda huu niko hapa kwa sababu yako. Eh? Yule mwanamke kuwa na thamani ningekuwa kwake saa hizi, lakini nipo kwako hapa. Please, sihitaji kulipoteza penzi lako. Niamini. Na ndio maana niko tayari kupambana kufanya kila kitu kwa niaba yako. Mbona mimi umeniambia unahitaji iPhone? Sawa, macho matatu nimekuahidi kwamba mshahara wa mwezi huu tu nikipokea na kununulia. Wakati yule mwanamke hata kinokia cha tochi hana. Unataka kupenda kiasi gani? Eh?
Kweli baby?
Unataka nikuonyeshe upendo wa aina gani?
Unanunulia macho matatu kweli?
Mambo mengine tunaumizana sana, lakini haya mambo lazima uangalie.
Bas baby, bas please.
Eh? Wewe mbona mambo yako unayavumilia? Mbona mambo yako unayavumilia?
Bas naomba unisamehe. Nisamehe mimi please.
Unajua nakupenda.
Nakupenda pia.
Salamu mjukuu wangu. Nataka niitie mjomba wako. Kamwite mjomba wako Sara. Mwambie bibi anakuita.
Bibi, naogopa sasa hivi usiku.
Mama, oh mama. Oh. Oh. Usiogope mjukuu wangu. Nataka mwite, mwambie bibi anakuita, hali yake sio nzuri.
Kwa umpendi yule, si ndio unanipenda mimi sana?
Sio simpendi, nakupenda sana wewe. Nakupenda. Najua kwamba kuna mtu ana nafasi nyingine kwako, lakini mimi navumilia. Ili lizeze lako ile najua sawa unalipenda, lakini mimi huwezi kunifananisha naye. Sawa. Anakufuja tu huyo, sio type yako.
Tutampa taraka.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo
Nini?
tunaondoka.
No, mimi ni mgeni ndani, sasa tunaondokaje?
Mai, mgeni ni mkubwa huyo. Mimi sidhani kama anaogopa kulala peke yake huyo bwana. Unajua nimekumiss.
Nimekumisi pia. Basi subiri nimwage.
Jaji namba 1 katoa pointi 39 kwa 37. Jaji namba 2 katoa 39 kwa red corner, 37 kwa blue corner. Jaji namba 3 katoa 39 kwa red corner, 37 kwa blue corner. Mshindi kwa majaji wote watatu ni red corner Tony Zege.
Vipi?
Mimi naomba tu nikuache hapa. Wewe jisikie upo nyumbani.
Niache tena?
Yeah, na natoka kidogo. Nimeona huyu tulikuwa wapenzi zamani. Sawa. Ila sasa hivi naona amekuja na kila chake hapa kwenye shati nimeomba tu nikapata kesi.
Wewe. Upoi. Na hizo chips au sio chips hizo?
Hizo chips zenyewe sahani moja utakula tu, maana mimi nadhani sitorudi leo. Tutarudi kesho.
Siku nzima.
Wow. Haya, shoga yangu, bye.
Ah, sijali.
Bye. Jisikie upo nyumbani.
Poa.
Wow. Surprise.
Huu ni mchezo mchafu na usaliti. Kuna watu na mapenzi feki, hata ukipenda sana unatendwa, anapendwa mwingine. Ukimwamini aminiki, anachiti. Ukithamini athaminiki, abebeki. Nauita mchezo mchafu, ila siku kuchezea na rafu. Asa wakumpenda nani, nani wakumuamini? Mana siri za ndani ndani zatoka hadharani. Mchezo mchafu mchafu.